Wazazi na walezi katika shule ya msingi Bashneti halmashauri ya wilaya Babati mkoani Manyara wamemlalamikia aliyekuwa mkuu wa shule hiyo kugushi sahihi za mwenyekiti wa kamati ya shule hiyo na kufanya udanganyifu wa fedha za mfuko wa shule, jambo ambalo limewafanya wazazi na walezi hao kukosa imani naye katika kuchangia chakula cha wanafunzi shuleni hapo. Wakizungumza mbele ya mkuu wa wilaya Babati Mheshimiwa Lazaro Twange, baadhi ya wazazi na walezi katika shule ya msingi Bashneti wameonyesha kusikitishwa na aliyekuwa mkuu wa shule hiyo Mwalimu Isa Mbaraka na kuonesha kutokuwa na imani naye kutokana na tuhuma nzito zinazomkabili.
Kwamba serikali kama mtendaji wa kijiji hawafuatilii sana. Alikuwa mbali na mwalimu mkuu, mwalimu mkuu wa shule yuko mbali na shule, maana kila siku yuko safari, lakini baadaye ndo chakula kasusiwa hivyo. Ile ilichukua sura mpya sana na tukashangaa sana. Ilikuwa amegushi saini ya mwenyekiti wa kamati ya shule na saini za wajumbe wa kamati ya shule. Na alipoleta taarifa sasa, ile taarifa yake haikukaa sawa, ndio maana hayo mambo tukaibulia kwenye mkutano.
Hili limekuwa tatizo. Tumeshindwa kuwalisha watoto wetu kwa sababu ya viongozi kutokuwajibika, akiwemo mtendaji wa kijiji. Na tatizo hili limeanza 2021, hawafuatiliwi. 2021 ndio tatizo likoanzia hadi wakati huu. Sasa hivi bajeti ya mwaka jana 2023/24 haikupitishwa na wazazi.
Isa Mbaraka aliyekuwa mwalimu wa shule ya msingi Bashneti anayetuhumiwa kwa wizi huo amekanusha taarifa hizo.
Vyakula vya wanafunzi havijapotea, ni kwamba michango waliochangia ni wazazi wachache, kwa hiyo kile chakula kilitumika kwa kulisha shule nzima. Changamoto ya sahihi ni kwamba mwenyekiti, tuna mgogoro wa muda mrefu mimi na yeye tangia nilipofika katika shule hii. Mgogoro wetu ulihusika kwenye shule na mnara wa Airtel ambao huwa tunalipwa kwa mwaka. Huko nyuma kabla mimi sijafika ilikuwa ile hela sijui matumizi yake, lakini baada mimi kufika tukawa tunaipangilia matumizi kwenye maendeleo ya shule. Mfano ukiangalia madarasa nimeyapiga rangi mimi baada ya kufika, moja kwa moja naielekeza kwenye ukarabati wa shule ambao ni kubadilisha yale madarasa kutoka kwenye madirisha ya mbao mpaka kuweka madirisha ya vioo.
Mkuu wa wilaya Babati Lazaro Twange amewatoa hofu wazazi na walezi katika shule hizo juu ya tuhuma ambazo zinamkabili mwalimu Isa Mbaraka na kwamba swala hilo liko TAKUKURU, huku akiwahimiza wazazi hao na walezi kutoacha kuchangia chakula cha wanafunzi katika shule hiyo na kwamba ni maelekezo ya serikali. Mimi naitwa Hosea na hii ni Global TV, hapa ni Babati Manyara na hivi ndivyo ilivyo.
Cheni huyu ashughulikiwe na madhambi yake, nyinyi msihame kwenye wajibu wenu wa msingi wa kuhudumia watoto wenu. Swala la mtoto kula shuleni ni agizo. Hiyo ni vizuri uelewe, siwezi kukudanganya kwamba mtoto kula shuleni ni lazima. Ila namna gani mtoto anakula shule, hivyo vikao vyenu ndio vitafanya nini? Vitajadili. Pia kama kuna jambo linatokota, msiache likachukua muda mrefu. Sasa nyinyi kama mnabishana kuhusu vyakula toka mwaka 2022, unajua mimi sijawahi kuletewa hiyo taarifa ofisini.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.